الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع والمنكرات. أحبة في الله، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Ahiba, naianza hutuba yangu hii nikihusia nafsi yangu na zikizihusia nafsi zenu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillahi, mcheni Allah hakika ya kumcha. Hutuba ya leo itakuwa na anwani inayosema wa min asbabi qabuli al-amali salih, sababu zinazokubaliwa au sababu zinazopelekea kukubaliwa kwa matendo mema. Walilahi alhamdu, matendo mema tunafanya juhudi ya kuyafanya, lakini ni zipi sababu kile chema ulichokifanya kiwe kimekubaliwa? Inshallah biidhnillahi, kwa hizi dakika chache tutaishi hapa. Kwa kwanza, ya kwanza katika hizi al-i'tidalu walwasatiyatun watawazunu baina almas'uliyya. Ya kwanza katika hizi au katika nyingi ya hizo ni mtu kuwa mu'tadil, kuwa na msimamo safi, msimamo huu unaokubalika kisheria, walwasatiya, na kuwa mtu wa kati, si mtu wa kukazia mambo mpaka ukajiumiza, wala si wa kulegeza mambo mpaka ukaiangusha dini. Ni sababu ya mtu kukubaliwa matendo yake. Wa ayatakabbala minka amalaka, na muombe Mwenyezi Mungu akubali matendo unayoyatenda.
Amali unazozifanya muombe Allah akukubalie. Wayaudhaka min tughyani riyai walujub, na muombe Mwenyezi Mungu akukinge na kule kupotoka kuingia kwenye ria. Unalofanya lolote unataka watu wakusifu, unalofanya lolote unataka watu wakusujudie. Ukifanya kitu hawakusema watu, kesho ufanyi. Ukichukia unafanya na ziada, unapituka mipaka mpaka dini ya Mwenyezi Mungu unakataza watu wasiende. Umechukia. Epuka ria, inamaliza amali sana. Walujub, na kujivuna, kujiona wewe ni wewe, una elimu sana, una mali sana, wewe ndio una akili sana kutafuta mali. Wengine ni mabongolala au maziwa lala, kule pwani wanasema maziwa lala. Hicho ni kibri, ni ujubu, kujisikia. Amali zako haziwezi kwenda kwa Allah, wallahi haziwezi kwenda kwa Allah. Watakabbur ala al-amali, na ukifanya kazi ndogo tu mji mzima unajua sisi ndio wafanyaji, sisi ndio wafanyaji. Unaona pale tumejenga msikiti, pale tumefanya, sisi ndio wafanyaji. La, wallahi matendo yako hayakubaliwi wewe. Fanya, watu wakisema kwa kheri sema alhamdulillah, lakini usitaraji maneno ya watu, taraji maneno ya Allah. Watakabbur ala Allah bil amal, kitu kibaya sana. Yani wewe ukifanya kidogo tu hapa bwana, wote unaona hawa mashekhe hao, mimi kama mimi wana nini hao bwana? Na siku hizi mashekhe ndio chaka la nini la kila mtu mwenye maneno yake machafu kutupa kwa mashekhe. Ihdhar, tahadhari sana, amali zako unazibatilisha. Na pia nakukumbusha wewe tabia yako ya aina hii. Luhum Ibn Asakir katika tarikh anasema luhumul ulama masmuma, la nama za nani za wanazuoni zina sumu. Endelea kusema kama hujapata balaa, wallahi huko uliko, endelea na maneno yako. Utaka balaa, gombana na wanazuoni, utaipata, itakufika bila wewe kujua. Alam tara al-Khalila alayhi salatu wassalam, hivi umuoni Ibrahim wabnahu na ibn na mtoto wake Ismail, lamma shayyada baita Allahi al-haram qala, hamuoni jamaa Ibrahima na mwanaye walipomaliza kujenga kuta za Al-Kaaba, walitoka wakaanza kusema tumefanya, tunaondoka, tumefanya tayari. Unaona mambo haya, umma wote huu utakuja. Walisema hivi? Wallahi hawakusema hivi, bali bado walikuwa wanamuelekea Allah wakisema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ewe Allah tukubalie sisi hii amali tulioifanya, umetuamrisha wallahi na tumeifanya, lakini ya Rabbi tunakuomba la mwisho basi ikubali hii amali hii, ikubali, tukubalie, ijalie katika mizani ya mema yetu ya Rabbi. Wewe ni mwenye kusikia na ni mwenye kujua tumejengaje, nia zetu ndo unazijua ya Rabbi, tunakuomba. Angalia wema waliotangulia ndugu zangu, hawa ndio wema waliotangulia, hawa ndio mtu anatakiwa akifanya amali bado amuombe Allah, hata kama imewafurahisha watu, hata anajua hapa na Allah karidhia, lakini muombe iridhie, ni sababu ya wewe kukubaliwa matendo yako. Wa min asbabi qabuli al-amal al-i'tirafu bit-taqsir wa kasratu al-istighfar. Katika sababu za wewe kukubaliwa matendo, al-i'tirafu bitaqsir, ukiri kwamba mapungufu, ukiri ninayo mapungufu wewe mwenyewe, sio dhana yako kila wakati nimekamilika mimi bwana, sina wasiwasi katika lote nyanja zote. La, wallahi, kiri udhaifu. Walikiri wema waliotangulia masahaba. Angalia Umar radhiyallahu anhu wa ardha, anasemaje Umar? Maneno haya akiyakariri sana, asema hivi: rahimallahu rajula, rahimallahu rajulan ahda ilayya ghuyubi. Sadaqa Umar. Allah amfunike kwa rehema mtu aliyokuja akanikosoa, akanambia dosari yako Umar ni 1 2 3, jirekebisha. Anasema wallahi huyu namuombea dua. Sisi tuko tayari katika hili? Wallahi hatuko tayari. Na kama ulikuwa unachukua sadaka kesho uipati bwana, hapo hupati. Na kama unapata salamu akifika kesho anapeleka kule. Tuna mgonjwa wa ajabu kabisa wallahi, hatari.
Sijui karne hii ina mateso gani ndugu zangu. Mukhlis, ukamkuta mtu mukhlis na matendo yake anayetaraji, anayeegemeza kwa Allah, wallahi ni wachache sana, wachache. Yakulu azza wa jalla, kuwasifu wema waliotangulia jinsi gani walivyokuwa, iktisa al-i'tirafu bitaksir wa kathratu al-istighfar. Pia uzidishe sana istighfar ndugu zangu, kila wakati, na khairi zote na sala zote na mema unayofanya, lakini kithirisha istighfar, zidisha sana kumuomba Allah, kwa sababu hujui unakosea wapi, wewe ni mwanadamu. Angalia wema waliotangulia, Allah anasema wakanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil askhari hum yastaghfirun. Walikuwa wema waliotangulia hawalali jamaa ila kidogo usiku kwa ajili ya ibada, lakini pamoja na ibada zao hazikuwabwetesha pia istighfari wakati wa karibu na alfajiri ile, kuanzia 19 na nusu 10 na wako kwenye msamaha, wanamuomba Mwenyezi Mungu istighfar. Tuishi maisha ya namna hii. Tukiishi maisha ya namna hii, ahibatu fillahi, wallahi sisi matendo yetu yatakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na tukienda kwa Allah daraja yetu tutaikuta ni nyingine kabisa, sio ile ambayo tulioitarajia. Wa min asbabi qabuli al-amal taqwa Allah, kumcha Allah. Anga neno hili sasa hivi mtu kwamba ittaqillah, wallahi inaweza karudi maneno ya hatari sana. Mche Allah, anaweza kukwambia kivipi? Kwenda udhaifu, kwenda madhambi gani na udhaifu gani? La, kumbe ni neno ambalo wema waliotangulia ukimwambia ittaqullah anapoa kama maji ya baridi, hajui na anakuwa mtulivu. Leo ukiambiwa mche Allah ni kama vile umeongopa au umefanya nini, yani tafsiri zinakuwa nyingi sana na dhana yako inakuwa mbaya kabisa na yule mtu aliyekuambia mche Allah. Tuangalie kidogo ndugu zangu katika takwa Allah fi kisati bani Adam au ibnai Adama, ndio sahihi zaidi, katika kisa cha wana wa Adam, ma yadullu ala dhalik, inatufahamisha takwa Allah nafasi yake iko vipi. Mifano ya takwa ni mingi, lakini nimekichukua hiki. Faqad taqabbala Allahu ala Habil wa lam yaqbalu ala Qabil. Mwenyezi Mungu alikubali kile kilichotoka cha Kabil wala cha Habil wala hakukubali cha Kabil. Kisa kidogo. Mwanzo wakati ndio jil Adamu na Hawa baada ya kuoana, ilikuwa mke wa Adamu anazaa mapacha mapacha, anazaliwa mwanamume na mwanamke, tumbo linalokuja mwanamke na mwanamume. Watu pia wanatakiwa wawe na wake, waishi na mwanamke anataka mume na mume anataka mke, watafanyaje? Ikawa hivi, wewe ule uliozaliwa naye ni haramu kwako, unasubiri tumbo lingine aliyezaliwa na mwingine ni halali kwako. Kwa hiyo mnabadilishana katika kuoana. Hawa watoto wakatofautiana, akatoka moja, macho yao yote yakaenda. Kuna lugha za mtaani sitaki kuzitumia kwenye mimbari. Macho yao yakafanyaje? Yakaenda, wote wakataka kumuoa mmoja. Hizi mimbari nazo ziwe zinachungwa adabu, sio mtu akipanda hapa anabororoka tu na kusema sema maneno mengine ya kihuni. La, mimbari hii ni adhimu. Alipanda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walipanda khulafa, walipanda wema. Mtu anapokaa kwenye mimbar lazima awe na stara ya ulimi pia, na nini anasema, sio tu ukipata nafasi basi wewe ni kupasuka tu. La, tuheshimu mimbar. Lugha za kihuni za mtaani tuziache nje. Hapa sema lugha inayoeleweka na watu. Huu ni ujumbe kwa wale khutaba waliko, ifike kwao. Nasaha kwa watu wote, sio maamuma peke yake. Ahiba, walipoelekea wote pamoja, kilichoendelea ni nini? Wakahusudiana, wakafika mahala wakaamuliwa kila mmoja atoe chochote ambacho Mwenyezi Mungu akikubali hicho basi atamuoa yule. Na zamani sadaka zinatolewa uwanjani, kisha moto unakuja kula. Moto ukichukua ile sadaka ndio imekubaliwa. Ikaja moto kaichukua sadaka ya Habili, ndiye atakayemuoa yule. Akamwambia haiwezekani.
Mimi bwana, pamoja na hiki kimehukumiwa, lakini mimi bado niko kwa mwanamke huyu. Ndio maana unaona kuna utesi mkubwa sana baina ya wanaume na wanawake, na hasa haya masala ya kushindania wanawake kuna utesi mkubwa sana, mtu achunge sana. Sasa nini kilifanyika? Matokeo yake Kabili akamuua ndugu yake Habili kwa ajili ya yule mama. Sasa tunakuja kwenye kisa hicha hisi, tunapata nini hapa? Allah anasema katika Qur'an, watulu alaihim naba ibnai adama bilhaq, wasomee wana wa Adamu habari ya wana wa Adamu ambaye ni ya kweli katika Qur'ani. Idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar, walipotoa zile sadaka zao, moja ikachukuliwa, moja ikarejeshwa. Mwenyezi Mungu anamalizia ini, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anawakubalia sadaka zao ni wale wacha Mungu. Mahalu shahidi ya Habili ilikubalika sadaka yake kwa sababu ilikuwa yeye ni mcha Mungu na yuko kwenye haki. Ya Kabili alikosea, haikukubaliwa sadaka yake. Qala al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah fi tafsiri hadhihi al-aya, Imam Ash-Shawkani rehema za Allah zimwendee, asema katika tafsiri, kuitafsiri hii aya, asema Imamu Shaukani, katika innama yataqabbalu Allahu almuttaqin, ay yataqabbalu Allahu alqurbati min almuttaqin la min ghairihim. Mwenyezi Mungu anazikubali zile sadaka kwa wacha Mungu na sio wengine. Ahibatu fillahi, ucha Mungu ni sababu pia ya sisi kukubaliwa matendo yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin al-mu'tadin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Min asbabi qabuli al-amali salih, miongoni mwa sababu zinazosababisha mtu kukubaliwa matendo yake mema. Sasa tunakwenda kwenye nukta nyingine. Ipi hiyo? Al-khawfu min raddi al-amal wa adamu qabuli au adami qabulihi. Ni hofu. Muislamu uwe na hofu kwamba ninachokifanya hiki huenda nikarejeshewa mimi na kikaacha kabisa kukubaliwa. Uwe na hofu ya namna hiyo. Acha ujasiri, ukifanya kidogo tu unasema hii imeenda moja kwa moja. Acha ujasiri wa namna hii. Acha kabisa ujasiri wa namna hii. Laqad kana salafu salih yahtamuna biqabuli al-amal ashaddu al-ihtimam. Walikuwa wema, ashadda al-ihtimam, walikuwa wema wale waliotangulia, walikuwa wako makini sana katika kuomba Mwenyezi Mungu aikubali amali zao sana wanapofanya khairi, hata yakunu fi halati khawfi wa ishfaq, mpaka wanakuwa kwenye hofu na masikitiko, kweli itakubaliwa hii au haitakubaliwa. Allah anasema katika Qur'ani kuwasifu watu wa namna hii, anasemaje Allah? Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Walladhina yu'tuna ma atau, Na wale wanatoa wanavitoa vile alivyowapa Allah mali zao katika sadaka na zaka. Wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zikiwa na hofu, wanatoa na wana hofu. Hebu angalia ndugu zangu, wa annahum ila rabbihim raji'un, na wao kwa wakati huo wanajua kwa Mola wetu tutarejeshwa kwake yeye. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Mama Aisha anasema, la kabla sijafika hapa nimalizie wasifu wa hawa aya, anaendelea aya kuwasifu hawa, ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, hawa ndio wanayekimbilia, wanazikimbilia kheri na kila mtu anataka kumshinda mwingine. Wahum laha sabiqun, wanataka kila mtu kuchomozea kwenye heri awe zaidi ya mwingine. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Mama Aisha radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, asema qultu, nilisema, Mama Aisha sema, ya Rasulullah, nilimwambia ewe Mtume, fi kaulihi ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, kuhusu aya hii, ahuwa rajulun yasriqu, je ni mtu anayeiba, wayazni, na anazini, wayashrabu alkhamra, na anakunywa pombe, wama dhalika yakhafu Allah, pamoja na hivyo anamuogopa Mwenyezi Mungu. Yani ni swali, ahuwa rajulun yasriqu wayazni wayashrabu alkhamra wama dhalika yakhafu Allah. Hivi ni hivi, huyu mtu anafanya maasi kifupi, lakini anamwogopa Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. Faqala sallallahu alayhi wasallam, la ya Aisha, hapana ya Aisha, si hivyo, si hivyo. Akasema walakinahu, isipokuwa arrajulu alladhi, ni mtu ambaye yasumu, anafunga, wayatasaddaka, na anatoa sadaka, wayusalli, na anaswali, wama dhalika yakhafu alla yutaqabbala minhu, pamoja na yote hiyo haya anayafanya, anaogopa kwamba huenda Mwenyezi Mungu asinikubalie. Ndio mradi wa hii aya. Hapa kuna wakafa kidogo, kuna kisimamo kidogo. Wa aina gani? Huwa rajulun, ni mtu yasumu. Unadhani saumu ya namna gani? Saumu ya kujificha, hakuna anayejua. Saumu za sunna hizi, saumu za sunna, anajificha Jumatatu na Alhamisi masiku mpaka uje ugundue amefunga, labda umsogezee, na ni mtu anakustahi sana ndio akwambia amefunga. Unakaa na mtu siku nzima, anakuja kushtuka, hivi kule ulikuwa umefunga, ndio saumu ya namna hii. Hii ndio saumu hii. Huyu ndio mtu huyu ambaye anaogopa kwamba amali zake zisije. Wayatasaddaq, na anatoa sadaka sirran, kwa siri kabisa, na pale inapotakiwa kwa wazi anatoa pia. Pale ambako ni maslahi, kama hapa kunatakikana harambee, anaileta wazi, hii hapa ya kwangu milioni 20 hii hapa, lakini humsikia akisema chochote kule nje. Au anatoa sadaka yake, hata mkono wa kulia ulichotoa wa kushoto usifahamu. Au anatoa zaka yake ya mali kimya, huku anaogopa kutokukubaliwa. Si tuko hivyo? Akipita mtu anatoka sadaka au ametindikiwa, hata alikuwa na biashara zake ameyumba kidogo, anapewa, lakini marungu huku nyuma. Subhanallah, kama kulikuwa na kijiwe cha watu wataingia, mnaona huyu alikuwa anamiliki, siku hizi hoyahi. Wallahi ndio watu tulionao. Lakini ukimwona mtu nisfi saki, kanzo iko huku juu huku na ndevu ziko, utadhani ni mtu wa sunna. Subhanallah, subhanallah. Wallahi tutahadhari tusije kuwa na uso wa Abu Bakar, roho ya Abu Jahal. Epuka sana Muislamu, epuka kuwa na uso mandhari ya Abu Bakar Siddiq, lakini moyo wa Abu Jahal, Amr bin Hisham. Ogopa sana, mpaka imefika hatuna haya sasa hivi. Nyewe wafanye biashara, mcheni Allah, mcheni Allah na kuhusieni, wacheni kufanya amali na kuwasimanga watu. Mtu anatoa listi ya zaka, anasema mwaka jana ilikuwa ni huyu na huyu na huyu, mwaka huu wewe hauna nafasi, mwaka ujao ni wengine. We mali ya kwako hiyo, wewe mali umewakilishwa na Allah.
Mtu anatoa zaka anampa mtu, anasema yule maisha yake yote mimi ndio naendesha. Wewe zaka yako ya milioni 2 au 3 inaweza kuendesha maisha ya mtu? Tunakwenda wapi? Na ni kwa nini uangamize mali yako alafu haikubaliwi? Si bora uache kutoa basi kama hutaki, ukaungue kabisa moja kwa moja huko. Sheikh Hamza alizungumza sana mada ya ikhlas. Ifuatilieni kwenye YouTube, ile mada ina nafasi. Kama unataka salama katika matendo yako ya khair, ifuatilieni ile mada ya ikhlas. Mimi naifurahia kila ikija, wallahi sitoki kwenye TV. Hawa wanatoa wanaogopa, wewe unatoa unasema wayusalli, na anayeswali. Na shida moja pia, akisimama mtu kiamu laili, mji mzima utajua fulani anasimama kiamu laili. Wallahi hii si sima, hii si sima ya waumini. Tumche Allah, ficheni amal, na wakati huo huo ogopeni kwamba huenda isikubaliwa, muombe Mwenyezi Mungu aikubali. Nukta hii nawaomba sana na kuonea huruma sana mtu ambaye unajifanya dhahiri wanakusifu watu kwa wema, kumbe hakuna muovu kama wewe. Ni bora watu wakuite wewe muovu, hasa Mwenyezi Mungu kuna kaamali kako kamoja kakakusaidia kuliko kupambwa na sifa na nini, kumbe hakuna muovu kama wewe. Wewe amali kwa ajili ya Allah unawaambia wanadamu. Jamani, angalieni sana, angalieni sana. Tunataka wote pepo, tunataka tukapate maisha ya raha. Haya mambo ni ya nini? Ichukueni hiyo, ichukueni hiyo na kaifanyieni kazi. Na wagonjwa wapeni nasaha katika hili. Tuna wagonjwa wengi kweli kweli. Kama ingelikuwa Bugando aseme tunaomba nafasi ya wagonjwa wanaosimulia zile wanachotoa, ingejaa odi zote zingejaa. Tuna wagonjwa wengi kweli kweli. Tunataka tu kwa rehema ya Mwenyezi Mungu na Ramadhani hii wagonjwa hao tunatakiwa wabakie watatu au wawili au waondoke kabisa. Wa min asbabi qabuli al-amal, na miongoni mwa sababu za kukubaliwa matendo, al-amalu fi zamani al-muhla, ni wewe kufanya ibada wakati wa faragha, wakati una pumzi, wakati una nguvu, wakati bado hujafikwa na la kukushughulisha. Ndugu yangu, fanya ibada, wallahi fanya ibada, mwabudie, fanya ibada za faraidh zile zilizolazimishwa, fanya ibada ya sunna, simama usiku, fanya kila, kaa istighfari, fanya la khairi, nenda kwa wagonjwa. Wa huwa fi dari hadhihi alhayati dunya, amali hizi zinafanyika hapa hapa duniani. Fahadha zamanu wa huwa mahallu al-amal, zama hizi tulizo nazo na nafasi hii nilionayo mimi na wewe ndiyo ya kutenda mema. Kama unataka matendo yako yaende kwa Allah. Falihris ala al-umri alla yudhai'a bila amal. Tahadhari sana mwanadamu, umri wako kuupoteza pasina kufanya matendo yaliyo mema. Ogopa sana, ogopa sana, ogopa sana. Umri wako utolie faida. Fa innal umra ma fata minhu la yaudu, umri ukikupita hakuna cha kurudi, haurudi, hairudi hata sekunde moja, hairudi. Fa in lam yashghal bima huwa mufid fahuwa hasaratun ala sahibi. Kama mtu akushughulika na jambo la kumsaidia, jambo la faida ambalo umelitolea faida litakusaidia mbele ya akhera, wallahi kwako wewe ni hasara. Wa fil akhirati, na akhira, yatamanna man lam ya'mal saliha an yarji ila dunya liya'mal al'an. Na akhira atafika mtu mahala atatamani arudi duniani aje afanye, lakini la, wallahi hautopata. Fa innal akhirata mahallu aljazaa, akhira ni mahala pa malipo. Yakulu azza wa jalla wahum yastarikhuna fiha, wataingia makafiri na waovu wote wataingia katika moto wa jahannam, wataanza kupiga kelele, rabbana akhrijna na'mal saliha fima kunna na'mal, rabbana akhrijna na'mal salih ghaira alladhi kunna na'mal. Ndio sahihi. Ewe Allah, turejeshe akhira tukatende matendo tofauti na tulivyoboronga kule duniani. Safari hii tutakwenda kufanyia vizuri sana. Allah, tunakuahidi turejeshe. Mwenyezi Mungu atasema awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hivi hatukukupeni umri nyinyi, umri ule mrefu mwenye kuaidhika aliyoaidhika. Wajaakumun nadhir, na tuliwaletea nadhir, mitume, wahofeshaji walisimama, walikuwepo, madai walikuwepo, Waliwatahadharisha. Fadhuku madha aladhab, onjeni, onjeni adhabu. Fadhuku ma lidhalimina min nasir, onjeni madhalimu hawana nusra leo, mtaendelea kupiga kelele huko motoni. Faghtanimu alfursa ya ibadallah bilamali salih, tumieni fursa enye waja wa Mwenyezi Mungu katika kutenda matendo mema. Fa innal akhirata la amala fiha, akhira hakuna matendo, hakuna matendo. Inshallah biidhnillah, nimeona muda umezidi kunikata, lakini inshallah hichi ndio nilichokileta leo, na Ramadhani iko mbele. Ukitaka matendo yako na kheri zako zikubaliwe zaidi na zaidi, basi shikamana na hizi nukta chache, na zingine tumezisema katika baadhi ya misikiti mingine, unaweza kufuatilia kupitia hivi vyombo vya kama YouTube, Facebook, internet, unaweza ukapata hotuba zetu huko zikizungumzia sababu za kupata matendo mema, za kujibiwa matendo mema utazipata huko. Ahibatu fillahi, tumche Allah na tumuombe Allah ayakubali matendo yetu haya tunayoyafanya asubuhi na jioni. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka min an-ni'mati tamamuha wa min al-ismati dawamuha wa min ar-rahmati shumuluha. Allahumma kullana wa la takun alayna. Allahumma kullana wa la takun alayna. Allahumma kullana wa la takun alayna. Allahumma thabbitna ala nahji al-istiqama wa'idna min mujibati an-nadama برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.